Chochote basi utauleta tuangalie sehemu ya marekebisho narekebisha, sehemu ya kusaidiana mawazo tusaidiana. Tuanze na hapo, tuingize hapa.
Masharti hii bwana huwa tunavaa kofia
Au unatakiwa mguu wa kulia utangulie.
Mwanajeshi bwana. Sasa sisi jeshini tunaanza kuwa tu.
Hapa tulikuwa na project tatu, moja tumefeli, tumechimba kisima, tumechimba kisima cha kwanza mita 185 inaenda mpaka chini kupitia pipe. Ardhi yake ni ya udongo la kumomonyoka. Kisima kimefeli Mita 180.
Mita 180. Maji
Tukapata maji yakatoka wiki moja afu kikakatika. Tukachimba cha pili kikafanya hivyo hivyo. Tumechimba cha tatu, tumeinua mikono, tumesema tusubiri kwanza, Allah ataleta kheri.
Hamjawahusisha wale watu wa bonde la
Tumewaita mpaka wa Dodoma wamekuja hapa, wamecheki ardhi, wamesema hii kuna soya yake ya chini ile yake ni mbaya sana. Kwa hiyo inatakiwa kwanza tununue pipe zile za galvanize ambao pipe moja ni 450,000, inatakiwa pipe 70.
Ili maji yapatikane bwana, unajua mwenyewe.
Kwa hiyo sasa acha tujipange kwanza. Tujipange, inshallah itapatikana. Tumeleta maji ya serikali kwa muda. Tutatumia kwa muda hapa, alafu baadaye tutafanya maarifa.
Hapa hilo swala la maji halina mjadala.
Lazima ipatikane.
Lazima hatuna compromise.
Hatuna ujanja.
Huduma ambayo tunaitoa hapa bila maji itakuwa ni
Tutafanya maji. Na tumeleta ile ya temporary kwanza ya maji ya serikali, wametupa guarantee tutapata kwa muda wote, lakini inshallah tutaenda kurudi Dar es Salaam.
Serikali.
Kuna jamaa, kuna kampuni moja inaitwa Afro Pro, wanasema wao wanajua mikondo ya huku na lazima tununue hizo galvanize. Kamba basi hamna tatizo, washachimba visima vingi vikubwa vya serikali.
Na pia kuna kazi ya kisima kingine pale hospitali hospitali, lazima tufanye hivyo visima viwili, na ardhi hapa definitely itaendana na ardhi.
Ndio tutakwenda tutafanya vile vile. Hii sehemu ya kibla, halafu hii ni sehemu ya store ndogo kwa ajili ya kuhifadhi masafu na vitu. Hapa utaingilia kwa nje.
Ambao unaingilia nje.
Hapa itakuwa kuna mlango exit kwa ajili ya imamu siku ya Ijumaa anachelewa, anapita hapa, anakuja kwa ajili ya sala.
Hongereni bana.
Tuendelee huku kiongozi.
Tunapata changamoto ya vifaa mara nyingi, asilimia kubwa ya tabu sana. Nondo hapo wanauza kwa biti moja moja, kwa inabidi tununue Dar es Salaam nondo tani 10, tani 5, marini tani 2, tani 3.
Pole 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 pole. Sasa hivi sasa nondo.
Ah,
Kwa sababu unajua moja nondo alikuwa pasi kuambiwa.
mimi bwana, mimi nina kesi mbili ya nondo na nini na bati. Hii sehemu ya
Utapata wewe utapata
sawa inshallah.
sasa hivi.
Basi nataka tena karibuni. Haraka sana.
Manake mwanzo haya maporini yasingepatikana kama hatujaambiwa. Kwa sasa hivi
Hamna tabu.
Hiyo kwanza kina mama basi.
Hii sehemu ya kina mama. Ambapo hapa baadaye patakuwa na ukuta kama tunaona. Ukuta huu hapa kugawa utakuwa mrefu. Huku itakuwa sehemu ya wanawake, ile sehemu ya wanaume. Huku utapanda mpaka juu. Wanawake watapitia kwenye geti. Alafu hapo kutakuwa na ukuta mdogo wa kutenga ili kuingia exit yake ya ndani. Hii sehemu ya madrasa itabaki kama hii sehemu ya kutia udhu. Na wana vyoo moja mbili na vyoo vitano.
Sasa huku kuna bomba.
Humu kutoka hizi bomba zitakuwa na hizi zitakuwa sehemu ya watu ambazo za kutilia udhu kwa ndani, lakini kwa nje nako tutaweka bomba wale ambao hawatataka kuingia chooni.
Najua tu extend the route kidogo.
Hiki Mama mnakimbia. Hii kuna chumba hapa muhimu sana.
Ndio bwana tunakimbia.
Hiki chumba cha kuoshea maiti. Ambacho hiki chumba ikiwa sio Waislamu. Ikiwa maiti mwanamke watapita wanawake kuja kukosha, wanaume watakuwa hawawezi kuingia, watafungiwa. Ikiwa wakimaliza wanaume wanachukua ndio kusalia. Kwa hiyo hapa kutakuwa na ukuta, lakini wanawake watapitia huku, wanaume watapitia huku.
Kwa hiyo kuna milango.
Milango miwili.
Ukuta utaziba.
Utaziba katikati.
Ukuta ni nje.
Ukuta nje.
Lakini ni kwa maiti wa Waislamu tu.
Kuhifadhia. Hapo tutakana kamati italizungumza hivi. Tutaangalia kwa sababu maiti ni maiti. Maiti ni maiti. Mambo ya ibada ndio yakafanyika.
Hapa tunao sasa hivi. Ila mwanzo hatukuwa nayo. Yaani kwa mfano mngefanya hiki kabla ya sisi pale, tungewasihi sana kwamba tusaidie tuwe nayo. Pale
Pale hospitali. Kuna friji kabisa.
Lakini hapa ni kuoshea maiti.
Hii kuoshea maiti.
Kuhifadhi maiti.
Ya kuhifadhi maiti ndio tutaka tutengeneze ya kuhifadhi maiti.
Kumbe hapa ni kuoshea.
Kuoshea.
Sawa. Sawa. Na kuhifadhi ndio nilikuwa naisema hiyo.
Tutakuwa tutakuonyesha wapi pa kufanya mambo mengine.
Alafu joto.
Kipande hichi ndio tutaka tujenge sehemu ya kuhifadhi maiti.
Unakajenga?
Kuhifadhi maiti.
Oh my. Itakuwa ni sehemu mbili, sio?
Hapa mpaka kuoshea ni moja.
Pakoshea sehemu mbili. Moja.
Hapa kuhifadhi tu.
Hifadhi.
Kwa hiyo hata ambaye kamati ikikaa, hata mtu ambaye si Muislamu anaweza akahifadhiwa, anatoka tu hapa anaingia. Au unasemaje jina? Si sawa?
Sahihi kabisa.
Ni jamii.
Hii ni public.
Hii ni public.
Ni jamii.
Na hii madrasa ambayo ya kwanza
Sema aje. Wajengea kazi frame za duka
Hapo ofisi.
wangepata susu.
Madrasa.
mwalimu imamu na ofisi yake mbele,
Imamu ana ofisi yake msikitini na mwalimu ana ofisi yake.
na hawa vile vile wana vyoo vyao viwili, hawaingiliani na vyoo vya msikiti.
Hiyo ofisi mwalimu.
Bila ardhi tusingejenga.
Hii ndio ofisi yao. Wakifanya vizuri wakiongezeka, tutaongeza nafasi hivyo. Katuambia injinia tuchukue kote huko.
Hapa patazibwa eh?
Hapa pana zibo ya.
Hapa na
Pana zibo. Yaani kuhifadhi vizuri.
inaeleweka pale pale. Pale pale. Kama nana ngapi? Nani? Vitu viko sawa. Hapo GSM Foundation tutaisimamia kwenye masuala ya imamu na
Kuna mtu mmoja bwana nimekutana naye siku moja.
Karibuni.
Bwana nime nani bwana? Pale kibenki vitu kubaliane jinsi gani ya kuendesha ule msikiti.
Nani?
Mtu mmoja nimekutana naye. Sasa wao mtu nani akaambia kuendesha nikamwambia shehe msikiti achana naye.
Anataka nini?
Tunakia kumbini moja kwa moja.
Nikamwambia sio achana naye. Unajua bwana mambo ya msikiti bwana haya. Unahitaji watu